Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika wakisema, bwana, nyie wamama mnaomsapoti Anko T, tunaomba na nyie mkija kuzaa watoto wafanane na Anko T. Una kitu tofauti gani na wanaume wengine?
Mimi sina tofauti na wanaume wengine, ila mimi nina tofauti na wanaume wote ambao hawana hela. Most of them wanaokuwa wana comment vitu vibaya ni na hawanaga hela. Na subiri nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kibaya kama kumtoa maskini kufikiria, yani kumtoa maskini achange mind yake kuwa anafikiria kitajiri. Ujue sisi wa Afrika tumetengenezewa silka kwa umaskini ni kama vazi, yani wewe kuwa maskini ni haki yako, kumbe which is not. Umaskini ni kitu ambacho unaweza kukataa kuanzia kwa kukisema na kwa kuifanyia kazi. Sasa watu wengi sana wavivu.
Kuna ile namna ambayo inakukata mtu akiandika kwenye comment akisema Anko T ame left group.
No, haijawahi kunikata. Haijawahi kunikata. Ujue ndio maana naambiwa kuna a point ya maisha wewe ukifikia, kuna baadhi ya vitu unavichukia kama kelele. Mimi siwezi kuja kujichukia au kusema sijui fulani amenikomentia hivi niichukue kama niichukue two person, kwa sababu mimi naishi maisha ya ndoto zangu. Si umeelewa eh? Ehe. Nahakikisha nafanya kazi. Kuna watu nimetoka kukuambia kuwa nalipa watu zaidi ya 40 na hakuna mtu mmoja anaopishiwa mshahara zaidi ya tarehe 1. Kwa hiyo mimi nina watu wananitegemea na hao watu wananitegemea sitaki kuwavunja moyo kwa kufuatilia hizo comment au kufuatilia nani ananiambia nini. Mimi ninachotakiwa tu nijue sivunji sheria ya nchi, lakini pia nafanya kazi zangu zote zikiwa zimesajiliwa na zinatambulika kitaifa, maana yake ni mlipa kodi na hivyo vitu vingine. Lakini haya mambo ya nani anasema nini, huyu anasema hiki, siwezi kufurahisha watu wote kama nilivyokuambia. Kwenye hao watu 100 wanaocheka kuna 30 watanuna, which siwezi kudili na hao 30. Sasa mimi nitadili na hao 70 waliocheka, na walicheka kwa sababu gani? Niwaongezee kicheko. That is what.
Okay. Moja ya vitu vingine ambavyo tuliviona watu wengi wakaanza kujiuliza sasa ujumbe wa Mheshimiwa Waziri Gwajima, pengine ulivyouona wewe, mimi nilishtuka of course, kwa kweli ulivyouona hasa uliwasiliana naye na alikwambia nini hasa baada ya kusoma ule ujumbe wewe ulivyoiona?
Mimi kwanza ule ujumbe nilichelewa kuona. Niliamka nikakuta DM imetumwa na watu wengi, mama kapiga yule. Kwa hiyo sikushtuka kwa sababu aliyokuwa ameniita ni Mheshimiwa Waziri, lakini pia niliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Mimi si hawa Baraza la Sanaa Tanzania ni baraza linalodili na shughuli zote za kisanii Tanzania, na huku ndani sikuwa na expect labda nitaenda nikakuta Mfilipino au Mjerumani, ni wa Tanzania.
Ya kweli.
Kwa hiyo nilichokuwa tu mimi najipanga kwa watakachoniuliza nilikuwa willing kuwajibu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo sikushtuka.
Na pengine hasa tunaamini baada ya kusoma kile, na wewe pia kuna majibu yako ambayo ulikuwa nayo hasa, pengine ulitambua ni wapi ambapo umekosea ama ni nini ambacho ulikuwa na ukitambua ukaona ni kwa against labda katika hichi.
Wao walivyoelezea kwenye issue nzima ya hapa nyuma tulikuwa tunapitia maekaeka mengi.
Yeah.
Yes, waliongelea kwenye njia hiyo. Kama naweza nikaingia labda live ya TikTok au nikaingia live Instagram, in 1 minute nikapata watu 6,000.
Yeah.
Miss, ninachotakiwa ninachokiongea kwenye hizo live kiwe kina tija na taifa, lakini pia kiwe kina tija na mtu ambaye anatamani the end of the day aje kuwa kama mimi. Ndio alibezi sana hapo.